Februari 18 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tukuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini bado tukiwa kwenye huzuni, bendera nusu mlingoti baada ya kuwapoteza viongozi wakubwa wa nchi yetu akiwemo makamu wa kwanza rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amekaa madarakani kwa muda mfupi, lakini pia katibu mkuu kiongozi wa hapa Tanzania Mheshimiwa Kijazi naye ameweza kutuaga. Mwenyezi Mungu azilaze roho za wao mahali pema peponi, amin. Na tunazidi kuombea, tunasema tutaonana baadaye. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti akiandika hesabu za ibeba Yanga ni baada ya mchezo kutoka sare katika dimba la Taifa, Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mbili safi zinawahusu. Huu ndio mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana katika dimba la Karume pale Musoma, kati ya wanajeshi mpakani Biashara United dhidi ya Simba, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ndani anasema Papia leza kurudi Yanga, lakini kwa habari nyingine Samatta Msuva watu sua. Gazeti la Mwananchi wakisema uzoefu makosa binafsi yametuangusha, amezungumza Julio. Lakini pia Simba biashara hesabu tu katika mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Nipashe wanasema Simba Al Ahly za shtua CAF zaweka rekodi, Waarabu watuma Salam Msimbazi, Gomez akili kwa Biashara United. Gazeti la Majira anasema Namungo itangazia kiama CD 1 Agosto ya kutoka kule Angola, ambayo michezo yao itachezwa Dar es Salaam. Lakini pia Simba biashara ni zaidi ya ubabe leo, kumbukumbu ya Karume nayo pia yaadhimishwa. Habari Leo akisema Simba kuikabili Biashara United, Dodoma Jiji ya inyoa Coastal Union wagosi wa kaya baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1, na Mungu afurahia kucheza nyumbani. Gazeti la Uhuru wanasema Simba biashara ni vita ya nafasi, lakini kwa habari nyingine Namungo Agosto kucheza Tanzania. Jamvi la Habari ndilo gazeti letu la mwisho siku ya leo. Nasema CAF yatoa maamuzi mechi ya Namungo dhidi ya Angola ambao sasa itachezwa Dar es Salaam, lakini Ngorongoro Heroes yaanza vibaya michuano ya African Under 20. Asante kwa kuendelea kusikiliza na kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania.